Yeye mtoto wa mjini au maji ya bomba? Maana mtoto wa mjini ni sisi ambaye maji ya bomba. Sasa yeye akaa aniangalia, aniangalia mimi nina hela ndo nani ndo anipende, ndo maana piskali. Yaani yeye mkali kuliko mimi. Ah, sawa. Hata kufana kizazi mtoto apate. Haiwezekani. Kwa hiyo sasa hivi hali ngumu. Hajatolewa barua amia, singoje kuolewa. Wanaume mjini tunajua mwanamume simu ya kamera kitanda ana. Maneno mengi kaa bata. Niko chuo kumbe mlinzi. Na gari kumbe mwosha magari. Wanaume waongo wa. Anakuja mwanamume na gari Vix C nani Prado, mwanangu ana gari, ana gari. Kufanya uchunguzi kumbe mwosha magari. Mkuu wa kitengo cha kuosha magari. Kwa wanawake wanaangalia. Wawe makini kuliangalia hilo swala babaika. Tumeweza nikaulamba kama mtoto wa Obama kumbe mtoto lawama. Unakuta mwanamume chumba ana, nguo anazo. Susha kwama. Kwani perfume shilingi ngapi? Mimi nikunikia janasa. Na wanaume wenzangu, fanyeni kazi. Tunasema kazi ni kazi, mradi njia ya chooni isiote nyasi. Kwa hiyo kama unakaa unachagua kazi afu ukakae kwa mwanamke uwekwe ndani kaa vocha, inasikitisha. Wanaume, mimi nasema tu wanaume tufanye kazi. Maisha ya kukaa, yaani wewe unakaa tu unangoja utende mwanamke, wewe nazi, unapandiwa, unashushwa, unafuliwa, unapelekwa sokoni, unakwa, unakamuliwa. Wewe sasa ushakuwa nazi ndugu yangu. Jitahidi, acha ujanja ujanja, usisike ujanja ujanja. Utapungua thamani kama mboga ya kunde kilo 400. Vijana wa mjini? Ah, kwanza vijana hao nawaamini. Goli moja ombi shuka, goli tatu uleza muda. Yeye ataweza? Ataweza.
Hawezi kabisa.
Sasa mzee mmoja akatafuta shuka. Sasa kijana anaweza kutafuta shuka mdau wala kishatoa laki. Lakini yeye kaichanga 10,000 10,000. Kapokea mchezo, ajua kulipa mgumu kutoa rahisi. Najua mchezo akipokea rahisi kulipa mgumu. Afu hela hiyo mchezo kimeishia kwako. Afu mlete mapozi mbili mbili kwa bila msimu. Ndio maana tuogopa vijana.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Jicho la Uswazi? Karibu kwenye time nyingine ya Choche ya Jicho la Uswazi, ile time ambayo huwa tunakutana kwa ajili ya kufahamishana vitu vingi ambavyo vinahusu entertainment ya Tanzania. Unaelimika lakini unaburudika pia. Leo bwana, mimi ninachotaka ni wewe uburudike tu pia, lakini katika kuburudika huko najua pia utajifunza vitu vingi kutoka kwa brother ambaye unamwona mbele ya kamera, anaitwa Manganje, mzee wa Kizingiti. Anazingita kweli kweli, si mchezo. Karibu sana ukaweza kufahamu yale ambayo nitapiga story na brother wa kuitwa Manganje. Brother Manganje, upo poa ndugu yangu?
Eba, niko poa, nipo naishi nao. Mwaka nimemaliza, matatizo bado.
Mwaka umemaliza lakini matatizo bado.
Yaani nimetoboa, nimetoka sabu, nimeingia kipindi cha pili.
Sasa kipindi cha pili nacho utatoboa au bado shughuli?
Ndio nitaangalia finali. Sasa hivi si ligi bado inaendelea. Nitaangalia finali itakuwaje, maana maisha magumu. Mtu unakaa nyumba kupanga, ukisahau mswaki chooni mwenzako anasema wake. Hilo si balaa hilo.
Balazi.
Watu tunashirikiana na mswaki sio maisha. Kwa bado tupo kwenye finali.
Kwenye finali. Hivi Manganje, nataka kufahamu, wewe huwa unafanya comedy na kuona unafanya comedy. Ni kitu ambacho ulikuwa unakifanya tokea utotoni au imekuja tu?
Ah, toka utotoni mimi si Mzalamu bwana, Wazalamu sio Wazalamu, tunaishi kwa maneno, tufanye kazi ngumu. Kwa hiyo nafikiri tuseme toka nilivyozaliwa. Kwa sababu nakumbuka siku moja nilifanya utundu, mama mmoja akaambia mamangu, "Wewe mama usingemzaa udoto huyu. Yaani ungepata shida sana. Yaani mama yako asingekuzaa ungepata tabu, aliweka alama tu." Sasa hivi ndo kati ya tiki.
Sasa hivi kati ya kabisa. Ulikuwa unafanya comedy tokea ulivyokuwa mtoto. Nataka nifahamu boss Majei. Majei alikuonaje na akaamua kukuchukua ukawa unafanya naye kazi?
Majei yule jamani mjanja, afu ni mbunifu bosi wangu yule. Wengi walidharau lakini akasema huyu nitakaa naye. Sasa hivi wanajuta. Unajua? Nyumba ya kupanga kupeleka funguo, utavunja mlango, utagaramia mwenyewe. Lakini Majei kajitahidi kanichukua. Sasa hivi kaniweka, nashukuru Mungu hata nyumbani kwangu mke wangu maharage na liamu. Sasa hivi hapo kwenye mahesabu sasa hivi maharage tunakula tu, mgeni akija kwetu sasa hivi apige simu asipige simu, weekend akija atansindikiza njia atasema da bwana mkeo anapika chakula kizuri kile. Yeye anajua. Na mimi mwanamke wangu nimemuoa mwembamba kanenepea kwangu. Sasa hivi kanenepa kweli kweli. Akikalia kigoda kama kukalalia watoto. Alafu mzuri, sio muonekana mwanamke ataka kwenda sokoni nyanya ongezwe. Yule yuko safi kabisa. Nimemkubalia Mluguru, mimi Mzalamu tunaishi nao.
Inataka mwanamke akienda sokoni aongeze nyanya.
Aongeze nyanya awe na shape. Au wewe ukitaka kujua mwanamke mzuri mbamu, tembea na mke wako Tandale Manzese. Apite tu babani, kuna tamiluzi hamna hata kelele, hamna jua hapa nimebugi.
Hapa nimepotea.
Kuna miji mwanamke akipita ya jinsi alivyo shape ile.
Manganje bwana, mwezi wa pili huu tunaelekea kwenye Valentine. Watu wanasema ni siku maalum kwa watu wapendanao. Kwanza wewe una mke, umeniambia mke wako katika siku hii umemwandalia kitu gani, au huwa siku hii unaichukuliaje?
Nimemwandalia tulale mapema kwa sababu toka nakaa naye chumbani hatuja kuzoea bado. Kwa siku wapendanao tutapumzika tu ndani kutwa nzima basi.
Basi.
Ni tusitoke nje.
Na hii siku ya wapendanao huwa unaichukuliaje?
Mimi kwangu naichukulia poa kwa sababu mimi siku ya wapendanao sijazoea kwa sana. Ila ikifika na maandalizi yangu. Ila kwa vijana hawawezi, siku ya wapendanao hawawezi kuvumilia. Siku wapendanao kwa vijana sasa hivi hawajui na hawawezi kuvumilia, watavaa nguo nyekundu tu. Wakati siku wapendanao labda unapita sehemu natulia na mtoto wako mrembo mmekaa na giza hichi na giza hichi. Si unajua siku wapendanao ilivyo. Unampeleka mwanamke sehemu adimu. Sio siku wapendanao mwanamke unamchukua kilabuni, mama lete bapa, lete ya buku, lete ya jero. Siku wapendanao siku ya kudharauliana. Siku wapendanao mnakwenda kutembea, kama mtu anakaa Mabibo anaenda Masaki, anaeka Masaki. Yaani tunabadilishana. Ndio maana wapenda hata mwanamke akienda sasa, ukimpeleka sehemu sasa, hii sehemu nimeipenda hii. Yaani siku wapenda nao ni kumfanya mpenzi wako hawe na kumbukumbu, siku fulani tulienda sehemu fulani. Ndio maana siku wapenda nao, siku sio siku wapenda nao uko mumo tu unazurura. Sasa siku wapenda nao siku ya kudharauliana hiyo.
Hiyo siku ya kuzaliwa.
Kwa siku wapenda nao siku ambayo kutanua wigo kwenda mbali au kupanda kitu adimu.
Hii siku ya wapendanao bwana, kuna kitu mimi huwa nakifikiria kichwani. Watoto wa kike wengi sasa hivi wanasema wanapenda, wanasema wengine wanaita madanga, wengine wanasema mabuzi, kwamba wanataka watu fulani wakubwa ambao wamewazidi umri kutokana tu na kutaka sana chambi chambi, kutaka fedha. Unadhani vijana wanakwama wapi hususan kwenye hili swala la utafutaji wa hela? Maana watoto wa kike sasa hivi wanakuambia bwana we kijana utanipeleka wapi wewe huna kitu.
Swala kitu anaogopa atamfidia. Kijana atalipa vibaya. Mzee kishafanya starehe nyingi kwa hiyo akamfikiria atamaliza naye atamwacha, lakini kijana kesha kunywa bia zake, kesha kula chips zake, kesha kula nini, kulipa lile deni ndo anaogopa. Atoki ndani huyo. Chaga ivunjike asubuhi ifike, huyo atoki. Kwa hiyo wengi wanajifanya sijui vijana hawana hela si nini, waongo. Wanaogopa vijana sio ngumu.
Basi wanatuambia kwamba vijana hawana hela hawana.
Waongo. Vijana wa mjini? Kwanza vijana hawa wanawaamini. Goli moja ombi shuka, goli tatu uleza muda. Yeye ataweza? Ataweza. Sasa mzee mmoja akatafuta shuka.
Hawezi kabisa.
Sasa kijana anaweza kutafuta shuka mdau wala kishatoa laki. Lakini yeye kaichanga 10,000 10,000. Kapokea mchezo ajua kulipa mgumu kutoa rahisi. Unajua mchezo akipokea rahisi kulipa mgumu. Afu hela hiyo mchezo kimeishia kwako. Afu mlete mapozi mbili mbili kwa bila msimu. Ndio maana tuogopa vijana. Wanatafuta wazee. Mzee si unajua ana nyumba na watoto, mambo mengi kishafanya ukopa, mzee anaenda kumliwaza tu basi kijana mchezo ni. Waende Tandale kwa Mandesa Buguruni na kutana vijana wa huko. Akili itawakaa sawa.
Mchezo. Kuna watu mjini sasa hivi pia wana trend sana, jina lao linatajwa sana Manganje, wanaitwa Piskali.
Si mchezo.
Ushawahi kuwasikia Piskali?
Sijui sikia watoto waongo tu. Hao waongo. Wanaitwa piskali kupita jina langu.
Wanaitwa Piskali, yani wanasema Piskali ni mwanamke fulani hivi mzuri sana, wenyewe wanajiita Piskali, na hao huwa hawataki kufanya kazi nini, yani wanataka tu wale madanga, ni mabuzi.
Yaani hao sijakuelewa. Wanawake wanatafuta wanaume piskali au kuna kundi linaitwa piskali?
Kuna kundi la wanawake linaitwa Piskali.
Yaani wazuri wanataka nini sasa?
Yani hao wanataka tu kwamba yani wao wako vizuri, yani hata mwanaume wanakuangalia wewe Manganje, wewe unanitaka mimi, una nini wewe Manganje? Una BMW?
Ye mtoto wa mjini au maji ya bomba? Maana mtoto wa mjini ni sisi ambaye maji ya bomba. Sasa yeye akaa yani anaangalia mimi nina hela ndo na nini ndo anipende, ndo maana piskali. Yaani yeye mkali kuliko mimi.
Ndiye.
Sawa. Atakufa na kizazi mtoto apate.
Hata kama kizazi
Hawa watakufa na kizazi watoto wapate. Kama wataki kutulia na ngoja piskali, basi waachie.
tuache.
Watajuta. Kama sabuni ya unga na kichelema ipi inatakatisha au kichanganya au povu maji, yani wewe waache, watajuta. Piskali basi hao waache. Ndivyo sivyo piskali hivyo. Afu kitakachotokea watajuta. Tunaenda kundi la piskali. Basi kuna makundi kwa utapanya road nani, kila mmoja mmoja anapungua, wale wanakufa au watapoteza kizazi.
Na Piskali watapotea.
Watapotea piskali, hakuna cha piskali enzi hizo. Unajua kuna mademu zamani walikuwa maarufu, yani mkali mwenyewe sio mpaka utafute kundi. Kuna mademu zamani kutoka dada wale kina Noah, si kina nani, kina nani, kina nani maarufu walikuwepo zamani hapa. Mpaka wanamuziki wakawa wanaimba Ashura mtoto wa kwetu. Unakumbuka? Hata yule mzee Kakele aliimba nyimbo moja hivi. Nyimbo yake mzee Kakele semaje? Nainua mkono mama, mimi naondoka oh. Ile.
Mtu mpaka mwanamume anaga. Hao hata nyimbo moja hawajatengenezewa pisikali kutoka wapi? Mwanamke atakiwa nyimbo au asikii nyimbo. Kuna nyimbo Salima, nyimbo Ashura, nyimbo nani, mtu kaumia. Wewe mwanamke hata nyimbo hujatungiwa ni pisikali. Nyimbo zinazokaa halali mpaka atafute kibiliti. Kuta mwanamke pisikali akitoka ndani nyumba wanajika chai utafikiri dawa ya kunguni. Yaani wanavijika chai utafikiri na wa kunguni. Kila mtu na kikombe chake. Nyumba mkiamka utafikiri mnapelekwa mahakamani afu pisikali. Wewe usifutanie bwana.
Manganje, nataka Manganje, watu wanaweza kusema Manganje kwanza, mbona unaongea sana huyu Manganje? Kwanza tukufahamu wewe mwenyewe uko vipi. Manganje, unaishi kwenye nyumba ya kupanga au huwa unaishi nyumbani kwako kwenye nyumba yako?
Mimi nakaa kwenye nyumba ya kupanga.
Nyumba ya kupanga.
Nyumba ya kupanga, choo cha tochi, umbea uvumilie, ukenda chooni, ukenda toilet simu mfukoni, yani ndio nyumba naishi. Nakaa kwenye nyumba ngumu. Ila nimepanga na mke na watoto. Nadharaulika kazi nyumbani naheshimika.
Changamoto ya nyumba za kupanga ni kwa uzoefu wako wa jinsi ya kuishi kwenye nyumba za kupanga.
Nyumba za kupanga inategemea, unaweza kukuta mwenye nyumba Mwanga, mpangaji Mbeya, kwa hiyo tunaishi mle kama Yanga na Simba. Kwa mwenye nyumba akikuona wewe labda, yani mwenye nyumba kula kwake vizuri, yani kodi yako unamlipa ndio anakula vizuri. Mwenye nyumba. Yatakiwa nyumba kupanga kabla mwenye nyumba hujamlipa ule vizuri. Hakufanyi vibaya, lakini kiroba cha taka utafikiri yani ukikuwa na kiroba cha taka nje, mwenye nyumba anakiangalia, kunguru akija wewe ndo mchafu. Hajui kama unakula vizuri. Baba, hichi kiroba chako kuanzia leo na nini weka nje. Kule nje nao kiweka kina, yani wewe hataki kukwambia kama unakula vizuri siku za kawaida, ila atakwambia kiroba chako cha taka kinanuka sana, kunguru anakijalia, kinachafuka chafuka, kwa utatolewa.
Unajua kwamba kunguru kaletwa na minofu.
Minofu. Sasa wapangaji wenye nyumba wengi wanakuwa na sudi kwa mpangaji, watakao muangalie na nini, afu usijipendekeze kwa mwenye nyumba. Yaani mwenye nyumba salamu inatosha, na shida kafiwa utaenda msibani shughuli, lakini usijipendekeze sana kwa mwenye nyumba. Hasa ukuta nyumba ulisi zina shida.
Manganje, tunapiga story nyingi sana, lakini naamini yule ambaye anatuangalia sasa hivi pia ataenjoy sana. Kuna wale wanaume bwana, wana neno moja wanaitwa vibenteni. Kwamba wanaume fulani hivi wanapenda kulelewa na wanawake. Yaani yeye anakuwa tu anatega kwamba da, kuna mama gani sasa hivi mjini ana mipango yake nikajiweke ili alelewe. Hebu atupie ujumbe.
Au wanaume vocha hao. Yaani kiingia inatumika ikisha inatupwa. Huyo mwanamume vocha kibanteni, mwanamume unakubali kwa kibenteni kabisa, mwanamke akuweke ndani. Hivi kwa nini wasijiulize sisi wanaume? Mwanamume unaweza kukaa na mwanamke ukiishiwa kaondoka, lakini wewe usiondoke. Au yeye akipata kazi wewe umeishiwa ya kulei, yani bado hujiulizi. Wewe ukiishiwa mwanamke tu ukaa na wewe, lakini yeye akiishiwa unakaa naye mpaka mwisho. Sasa vibanteni jamani, waambie wawe makini vibanteni. Sio maisha mazuri kwa mwanamke. Au mwanamke akuita mwanamume ukimfumania utazunguka nyumba kaa chizi. Ujiamini na kasoro gani? Unakubali kwa kibenteni? Yaani mwanamke kabisa anafanya kazi anakuletea. Ndio utachota maji hapo, utafua, utapeleka watoto shuleni, utambi, unatamba una nini tena?
Utambi.
Wakati chumba kodi ya nyumba nalipia mwanamke. Wewe utasema nini sasa? Wawe makini sana. Vibanteni acheni jamani. Mimi mwenyewe sikubali kwa kibenteni. Mimi na ujana wangu wote toka nizaliwe sijawahi kukaa kwa mwanamke.
Na hutawahi.
Yani siwahi na sitawahi. Mwanamke atakiwa aje kwangu. Siwezi kuwa na nyama mbichi nikaomba mchuzi. Mimi mwanamume nimefundwa, nimechezwa, watu wamekesha. Au labda tuchukulie, labda tuchukulie jando labda la hospitali la polini walijui.
Yeah, walijui.
Tena jando la polini kwa mwanamke ukai.
Manganje, hela yako ya mwisho kumhonga, yani hela yako kubwa kabisa kumhonga mwanamke ukaona kabisa kwamba da, leo nimejichanja hapa, ilikuwa shilingi ngapi?
Mimi kwanza simuongagi mwanamke, kwanza namuonga mama mkwe. Namtengeneza mama mkwe, mwanamke anakuja baadaye kama nimempenda. Lazima nimjue mama yake ili kitokea kule ndio nikalalamike. Ukimuonga mwanamke peke yake, kwa kumuonga mwanamke hela nyingi toka nizaliwe, toka naanza mapenzi.
Toka unaanza mapenzi.
Kwa kumuonga mwanamke hela nyingi. Nakumbuka kuna siku moja nilipata mwanamke nilitumia ujanja. Hela nilomuonga kabisa nakumbuka kama 10,000 hivi.
10,000, yani hiyo ndio ukaona kabisa da, 10,000 yangu.
10,000 imeniumiza afu sijampata. Nimempa 10,000 afu ndo kaa nimempa nauli kasafiri ndo mpaka leo. Kwa hiyo nishajifunza hapa, simuonge mwanamke mpaka tukubaliane. Ndio maana tunaomba usitumie pesa kama fimbo bwana mpaka atapokuwa makubaliano. Hapo ndipo pesa huwa na thamani. Sasa mimi nimetoa bila kujua thamani ya hela. Mpaka leo mwanamke sijamuona na namba yake ya simu sijachukua.
Na 10,000 imeenda.
10,000 imeenda. Kwa swala kuonga mimi najijua mwenyewe. Anipende nitamuonga, asiponipenda basi. Kwanza mimi kupenda siwezi. Mimi nataka nipende. Umri mliofikia miaka 40 nikisema nipende nitakufa haraka.
Bora upendwe.
Bora nipendwe.
Ukakutana na mwanamke bwana, umempenda ukamtongoza, lakini kabla hata hamjakutana kwenye swala la mapenzi, mara kupiga kirungu cha kodi, huyo mwanamke kama una uwezo utamsaidia hiyo hela au pia utakanseli ule mpango wako wa kuwa naye kimahusiano?
Yaani ukutana naye kwanza kazungumza maisha yake, kodi ya nyumba nimlipie mimi. Kabisa, ni ananiambia kabisa, bwana Manganje, nimepanga chumba, mimi nataka unilipie kodi. Siku ya kwanza.
Ya labda ya pili tu, ya tatu tokea
Ah, huyo mwanamke tasoma mwanamke gari la mkaa. Unajua gari la mkaa lilivyo? Eh? Likitoka mjini shamba, likitoka mjini shamba, likirudi shamba gereji. Si ndio? Sasa atakuwa gari la mkaa. Huyo sio mwanamke, siwezi kufanya biashara leo. Mimi najiamini. Siwezi mwanamke nikamlipia kodi ya nyumba.
kabisa.
Sifanyi biashara hiyo. Hata kwa dawa.
Manganje, tunapiga story nyingi sana lakini bwana sasa hivi 2021 huu mwaka ndo tumemaliza mwezi Januari. Wewe umesema kipindi cha kwanza kishaisha, unaenda kipindi cha pili, umemaliza mwaka, matatizo bado. Matatizo wanao watu wengi sana, lakini moja ya matatizo mengi sasa hivi yanaletwa na janga letu la corona ambayo tupo nalo. Corona ipo na inaua na tumeambiwa tuendelee kuchukua tahadhari. Wewe unachukua tahadhari za ugonjwa wa corona?
Mimi nachukua tahadhari tena sana sana sana, lakini issue si corona kama tunavyoichukulia. Issue iliyokuwepo ni vitisho. Unajua maana hofu? Si unajua hofu? Ugonjwa tunatiana sana hofu wa Tanzania, tunatiana sana hofu, kitu ambacho si kikubwa sana, si kidogo sana, kitu ambacho kwa mfumo kama unavyosikia kipindupindu, unavyosikia kisukari, unavyosikia TB, yani kuna magonjwa yanakuja na mfumo wake. Sasa mtu sije asikutisha. Ona sasa hivi nasikia wametuanzishia. Watakutupima tezi, wameona tezi dume sasa wameshindwa, kipimo cha corona nasikia kimehamia sehemu nyingine. Unaona?
Ndio.
Sasa kwa nini wasichukue miamala yetu tu jamani, mlete miamala hospitali tumalizane. Mpaka tuna nini ndio waitafute corona?
Corona.
Sasa tunatafuta na ugonjwa, tafuta na mabaya. Hapa tafuta ni ugonjwa ila lawama.
Lawama.
Kama ipo ipo, tahadhari tuchukue, lakini sio swala kutishana sana kwamba ipo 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 ipo. Ah, sio hivyo bwana, hatuwezi kuishi. Mimi naamini ipo, tahadhari tunachukua kama kawaida, lakini tunaogopa kwa sababu mtu anakutisha sana, unashindwa kuwa huru. Ukikaa ukiwaza, unajua mtu hawezi kufa kwa ugonjwa, ila mawazo yaweza akamuua.
Mawazo.
Usimuone?
Sawa, Manganje, pale ofisini najua unafanya kazi na watu wengi sana, lakini moja kati ya watu ambao naamini huwa unakutana nao kila siku ni Stan Bakora pamoja na Kitare ambao pia wapo kwenye industry ambayo upo ya comedy na uigizaji. Neno moja au ujumbe wowote kwa ndugu zako Stan Bakora pamoja na Kitare, hususan kwa vile vitu ambavyo umefanikiwa kuviona kwao ambavyo inawezekana mashabiki zao na watu ambao wanawafahamu tu kwenye mitandao na nini hawawafahamu.
Stan Bakora na Mkude Simba. Bwana ndugu zangu, nafanya wakati naona chapa kazi kweli leo na wakubali. Yaani wale kama mimi tunafanana, tunalinda heshima ya sanaa yetu. Makomediani wengi, sio mimi, hata Joti, hata Mpoki, hata Sobe Santana. Usikii mtu wa comedy ambaye maarufu akafanya vitu vya ajabu ajabu kutoka kwenye mitandao, kufanya hivi, kufanya hivi. Kwa hiyo tunaendelea kuheshimu sanaa yetu kama tunavyoishi nayo. Kwa hiyo Stan Bakora na Bwana Mkude Simba ni ndugu zangu na tunafanya kazi yote, ila ninawakubali na ninakubali. Sanaa kuchekesha ni ngumu. Kumbuka mchekeshaji anaweza akafanya jambo baya lolote akafanywa na mtu kwa sababu ni comedian. Kwa hiyo tunapoheshimu comedy tunashukuru Mungu.
Heshimu comedy, tunashukuru Mungu. Tumalize message mbili tofauti. Ya kwanza iende kwa watoto wa kike wote, yani sio wamama, maana kuna wanawake na wamama. Watoto wa kike tu wale ambao nahisi ni wale ambao wanajiitaga piskali huko. Alafu pia twende kwa wanaume, wale wanaume ambao wanatafuta maisha lakini pia mablazameni tu, washikaji fulani hivi. Tuanzie kwa watoto wa kike.
Watoto wa kike sasa nawaambia dada zangu, mjiangalie. Mnaposema maisha magumu na hali mbaya, kwa hiyo kuwa makini. Hujatolewa barua amia. Yaani mwanamume hajakutolea barua tena, omba Mungu akupeleke kwako. Kwa masuala kupelekana huko litatokea janga huko, mtatafutana. Mwanamume anayekupenda wewe nyumbani kwake. Haiwezekani ukatongoza sisi mayai, kwenye mapenzi ujichane, kwenye mimba wala umundugu. Haiwezekani. Kwa hiyo sasa hivi hali ngumu, hajatolewa barua amia, singoje kuolewa. Wanaume mjini tunajua mwanamume simu ya kamera kitanda ana. Maneno mengi kaa bata. Niko chuo kumbe mlinzi. Na gari kumbe mwosha magari. Wanaume waongo wa. Anakuja mwanamume na gari Vix C nani Prado, mwangu ana gari, ana gari. Kufanya uchunguzi kumbe mwosha magari. Mkuu wa kitengo cha kuosha magari. Kwa wanawake wanaangalia. Wawe makini kuliangalia hilo swala babaika. Tumeweza nikaulamba kama mtoto wa Obama kumbe mtoto lawama. Unakuta mwanamume chumba ana, nguo anazo, sio kwama.
Kwani perfume shilingi ngapi? Mimi nikunikia janasa.
Nasa.
Sasa kwa wewe makini wanawake, kina dada zangu mwe makini hapa mjini. Lakini inawezekana kweli kuna mwingine mjini kalipwa nauli, kazi kapigwa simu, mapenzi kajipanga. Kuna wengine wamepanga huko anafanya mambo, kwa hiyo wewe makini.
Wanaume
Umesema no?
tuhamie kwa watoto wa kiume. Sasa tulisema tuanzie kwa watoto wa kike, tuende kwa watoto wa kiume.
Na wanaume zangu, fanyeni kazi. Tunasema kazi ni kazi, mradi njia ya chooni isiote nyasi. Kwa hiyo kama unakaa unachagua kazi afu ukakae kwa mwanamke uwekwe ndani kaa vocha, inasikitisha. Wanaume, mimi nasema tu wanaume tufanye kazi. Maisha ya kukaa, yani wewe unakaa tu unangoja utende mwanamke, wewe nazi, unapandiwa, unashushwa, unafuliwa, unapelekwa sokoni, unakwa, unakamuliwa. Wewe sasa ushakuwa nazi ndugu yangu. Jitahidi, acha ujanja ujanja, usisike ujanja ujanja. Utapungua thamani kama mboga ya kunde kilo 400.
Kunde kilo 400. Una mchongo wewe.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.